Shogile, mambo.
Poa.
Hata usikasirike kwa kilichotokea. Maana siku ile mume wako ndo alikuwa na makosa. Mimi ni kwa zangu naoga, ye kulupwa kulupwa hadi bafuni. Kwa hiyo naomba tu hata usikasirike.
Ungekuwa wewe ungejisikiaje? Yaani ndio umenikuta chooni na mume wako.
Kiukweli ningejisikia vibaya. Na sio mimi tu, hata mume wangu angenikuta pale angekasirika kama ulivyokasirika wewe. Kikubwa tu uongee na mume wako aache tabia hizo.
Basi sawa, yameisha hayo.
Poa.
Kwa nini kwa nini kwa nini ah?
Subira mdogo wangu. Unataka kuniambia maisha umelizika kabisa unaoishi? Yaani mdogo wangu una ndoa, lakini umekuwa kama ombaomba wa Kariakoo. Kweli mdogo wangu umelizika kabisa, umetulia tuli, si ndio? Mdogo wangu una mume, umeolewa. Lakini hata 2000 inamshinda kukupatia wewe ukanunue chochote ule. Kweli? Alafu unasema una ndoa kweli?
Yaani wewe acha tu dada yangu. Napitia changamoto kubwa sana kwenye hii ndoa. Mpaka najuta kwa nini nimeolewa. Yaani Loni amebadilika sana. Inafikia hatua nikimwambia kuhusu mtoto hataki hata kunisikia. Kuacha hela mpaka siku ajisikie. Yaani sijui hata amekuwaje. Ananishangaza.
Kweli hiyo ndoa mama. Sasa na wewe umetulia kabisa? Kimya mama, unaficha ndoa. Si ndio eh? Hutaki ndoa yako ivunjike. Umekaa kimya, husemi chochote na mimi ndo dada yako. Na unajua kabisa mdogo wangu ndo wewe tu. Mimi ndio nataka tushikane. Siri yako ni siri yangu, siri yangu ni siri yako. Lakini wewe umekaa kimya, husemi chochote mdogo wangu. Unapitia magumu, unateseka, umetulia tuli. Hivyo ndio watu wanavyoishi kweli?
Hapana dada, nampenda sana Loni na ndio maana namvumilia na sitaki kuachana naye.
Unampenda? Kumpenda ya nyoko? Eti unampenda sana Loni, pumbavu kweli, unateseka afu unasema unampenda kweli? Hivi huoni maisha yako unayopitia wewe? Unataka kuniambia Loni hajui kama unanyonyesha? Hakuachia hata 100. Wewe mtoto wako anatakiwa nyonye nini sasa? Sasa nisikilize nikwambie. Huyo mumeo unaosema mumeo huyo ninamtafuta. Na nitakapomuona lazima nimchane. Huwezi kuteseka hivi wewe. Kwenu hujafukuzwa na wala hujaua na bado tunakuhitaji. Sijui umenielewa? Kwa hiyo huyo Loni huyo nitakapomuona nitamchana na ikiwezekana hata muachane. Mimi sijaona hata faida ya ndoa hapa. Sijui unanielewa eh?
Dada, usije ukamfuata Loni. Hapendi kusikia siri za ndani zimetoka nje. Utaniharibia ndoa yangu.
Hivi mtoto una akili kweli wewe? Unampenda, si ndio? Sasa hii ndoa hapa hakuna kitu. Huyo Loni nitakapomuona mimi lazima nitamchana, nitamweleza ukweli. Haiwezekani akuoe wewe, amekuchukua mtoto ukiwa mzuri, sasa hivi upo kama bibi. Mtoto miaka 30, miaka 25 hauna. Eti upo kama hivyo kweli? Nimesema hivi, nitakapomuona nitamwambia tena, mwambie kabisa namtafuta. Mimi naenda.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule, nikiamini furaha tapata. Yani.
Nakusikiliza.
Samahani shemeji. Unajua tangu siku hiyo nilivyokuona bafuni, akili yangu imechanganyikiwa. Yaani kila nikilala lile tukio linanijia kichwani. Hivyo nilikuwa nataka kama hutojali unipe alau kidogo tu ujaribu kukataa haya mawazo ambayo yananijia kila muda.
Loni, una akili kweli? Yaani dakika hizi hizi umeshaniita shemeji. Alafu mara hii unaniambia mambo ya kijinga kama hayo. Mbona unakuwa una akili wewe? Eh? Yaani mwanaume mzima na una mke lakini unakuwa hata hujitambui. Maneno gani sasa unaniambia mimi haya?
Lakini shemeji, hiki kitu si siri. Na ndio maana nimekuita sehemu ambayo hata mke wangu wala mume wako hawezi kuona. Eh? Na unanifahamu mimi kwenye siri niko vizuri.
Au umesahau kama mimi na wewe tuna siri kubwa na haijawahi kufahamika mpaka leo? Eh? Fanya hivyo basi, sielewi mwenzako, si unaona hali ya hewa.
Loni, please. Naomba uniache na maisha yangu. Niache na familia yangu. Sitaki uniingilie. Maana naona kabisa umeshaanza kuniingilia. Sitaki tuharibiane. Niache na mume wangu, nampenda. Sijui umenielewa?
Lakini shemeji, wewe sio mtoto mdogo bana. Jambo la mara moja tu chapu, tunaenda kule kule bafuni yani. Tunaua tu chapu, tunamalizana, hakuna anayejua. Mimi nakuhakikishia hata jua mtu yoyote. Legeza moyo basi, watu tule vitu.
Loni, naomba uniache. Tafadhali naomba uniache na maisha yangu. Sitaki uniharibie kabisa. Unajua mimi nampenda mume wangu. Yaani ukija kusababisha mimi niachane na mume wangu, utanijua rangi yangu halisi.
Unajua unakuwa kama mtoto mdogo sasa. Mimi naongea kiutu uzima, unaongea kiutoto. Hivi kama mimi ningekuwa sio mtu wa kutunza siri, mpaka sasa hivi siri yetu ingekuwa bado ipo? Au umesahau kama mimi na wewe tuna siri? Sasa nisikilize. Chagua moja. Mimi nimwage ile siri au nizingatie ninachokihitaji. Ah, unanikazia, si ndio? Baridi.
My wife, I want to go to the pharmacy to buy some medicine. Maana kichwa kishaanza kunigonga sana, afu ili jipu linavuta na hisi maumivu makali mno. I'm in deep pain. Yani, it pains me. Yani kinauma sana.
Pole. Lakini mume wangu, kwa nini usiniagize tu mimi nikakuchukulia hizo dawa? Maana naona unapata maumivu makali.
Amna. Let me go myself, eh? Acha niende mwenyewe.
Basi sawa. Lakini naomba ukirudi upitie pale dukani ukamchukulia mtoto Pampers, maana naona zimeshaisha.
What? Nakwambia I'm in pain. Navyoumia maumivu makali. And you are telling me sijui nikanue pampers za mtoto mwanao huyo. Kweli wife? It makes a sense.
Basi wewe nenda.
I'm coming back right now.
Makubwa. Mami, wewe hauna baba hapa.
Kwa nini kwa nini kwa nini ah.
Ehe, afadhali nimekutana na yeye mwanamjalana, mpalamia ukuta, hela upo duniani unatafutwa. Kaone kwanza. Hivi wewe unataka kuniambia maisha gani mdogo wangu unayefanya aishi yale? Unashindwa kumpata hela ya kula mdogo wangu, unamwacha anateseka pale, ameng'ang'ana tu. Eti ana ndoa. Mwanaume mwenyewe ndio wewe.
Shemeji, mbona sikuelewi?
Utanielewa tu.
Unajua unachokifanya ni makosa. Mimi na wewe tumekutana barabarani. Haujanisalimia, unaanza kuzungumza maneno mabaya mbele yangu. Kwani nimekukosea nini?
Nisikize nikwambie, ungekuwa unahitaji hiyo nidhamu unaoizungumzia hapo, angeishi vizuri yule mwanamke wako pale. Umeweka kama bundi, haeleweki mbele wala nyuma. Hata kijiona unashindwa kumnunulia, afu unajiita mwanaume. Una wanaume gani sasa wewe hapa? Ni mwanaume suruali au una wanaume gani? Kazi yako kungonyoa tu ndio unachokifahamu wewe, lakini sio kutoa huduma kwa mke wako. Upoje?
Sasa shemeji, mbona hicho kitu unachokifanya kama ni kuingilia ndoa yangu? Na unawezaje kusema namnyanyasa mdogo wako ingalikuwa wewe uishi na sisi? Na kama wewe mdogo wako amekwambia mimi namnyanyasa, siku ambayo anapata starehe kwangu huwa anakwambia? Au siku ambayo anapata raha kwangu huwa anakwambia?
Sikiliza wewe Loni, ndugu wangu bado nampenda. Alafu nyumbani tuko mtu hizi. Kwa hiyo unavyonifujia mdogo wangu, roho yangu inaniuma mimi kama dada. Nisikilize wewe. Bado nampenda mdogo wangu. Kama umeshindwa kuishi naye, kumtunza huwezi baba. Naomba mrudishe pale. Mrudishe pale kama ulipomtoa. Sijui unanielewa Loni?
Sasa nimeanza kujua ni kwa nini wewe uolewi. Ndio maana mdogo wako ameolewa, amekuacha wewe nyumbani unasugua masufuria tu. Una tabia mbaya. Yule ni mke wangu mimi. Sawa eh?
Mchunga kwanza mdomo wako. Acha kuwa na mdomo mchafu mbele za watu.
Yule ni mke wako wewe, alafu ni mdogo wangu mimi. Na nisikilize nikwambie Loni. Hii haijaishia hapa. Yaani ndio kwanza mbichi inaanza. Mpaka nihakikishe imekaa kwenye reli ama umemwacha mdogo wangu. Kwa sababu sio mwanaume wewe. Nimemaliza.
Ndio maana kinazeekea pale nyumbani kumbe. Na kwa tabia hii anayoendekeza huyu, mama yangu ataitwa bibi yuko pale pale. Nani akuwa mwanamke mwenye tabia mbovu kama asijiheshimu?
Habari za saizi?
Nzuri tu, sijui nyie.
Salama za hapa nyumbani.
Ah, si tuko poa.
Naona umetuletea vyuma. Unatoa vyuma wewe shemeji? Una balaa.
Amna, si unajua tena.
Wa ankoli. Bwana, mimi nimekuja hapa na shida.
Shida gani tena?
Shida bwana, kuna ki English fulani kinanisumbua sumbua. Si unajua English hicho kitu sikupitia pitia sana shuleni.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nimeleta hizi fomu kwa niaba aje nijazie Bwana Penda. Sijui yupo nimemkuta.
Katoka kaenda huko duka la madawa. Ila anarudi muda sio mrefu. Kama hutojali lete mimi nikusaidie tu kujaza.
Hapana. Hivi vitu natakiwa wanaume kwa wanaume. Unajua kuna mambo mengine natakiwa wanawake tusihusishe.
Basi sawa, endelea kumsubiri, muda si mrefu atafika.
Basi nisaidie maji ya kunywa. Asante shemeji yangu. Huyu jamaa atachelewa sana.
Huyu hapo naona kashafika.
Bwana Penda. Habari ndugu yangu.
Kulikoni hapa kwangu?
Kuna shida ninayo ndio maana nilikuwa nimekufuata. Kuna vitu nataka unijazie ndio maana nilikuwa nimekuja kwako.
Don't you have my number? Namba zangu una? Kwani usingenipigia simu nikaja kijiweni au nikaja nyumbani kwako kujazia? Mpaka uje nyumbani kwangu?
Mshike kwanza shemeji. Niliona mambo yatakuwa mambo mengi, yani mambo mengi nikaona tu bora nije nyumbani, afu kama hivi nilikuwa namsalimia shemeji inakuwa inapendeza zaidi.
Nishakataa mtu kuja hapa nyumbani kwangu. She knows that, anajua hilo. Na wewe ingia ndani. Get inside. Na wewe siku nyingine usirudie. Urafiki ni kijiweni, sio hapa nyumbani kwangu. Please leave my house. Nenda! Toka nje.
Bwana Penda, kwani una matatizo gani ndugu yangu? Kwa hiyo ulijua mimi baada ya kukaa na shemeji hapa kwamba nitamtongoza, si ndio? Hemu elimika ndugu yangu. Itumie akili yako. Tumia elimu uliyoipata shuleni. Mbona unaendekeza uzamani?
I said leave my house. Toka nje.
Yaani Bwana Penda, kwa mfumo huo unaoendelea nao, marafiki wote watakutenga. Nakwambia kabisa.
I don't care. Do you think I care? Kwa nini umempa yule jamaa kiti akae?
Ushaanza. Yule si rafiki yako wewe? Na mimi si shemeji yake. Kaja hapa kakuulizia wewe, nikamwambia msubiri hapo anarudi muda si mrefu. Kosa langu liko wapi?
Nilishaga kwambia asije mtu hapa. Na hata ikitokea kwa bahati mbaya mtu kaja, usimuonyeshe ushirikiano. Mbona nisikii? Why don't listen? Eh? Kwa nini? Eh? Kwa nini? What?
Nini?
Inavuta.
Pole.
Naumia.
Kwa nini Kiapo cha mila za zamani, unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni? Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini?
Subira, nilikwambiaje kuhusu kutoa siri za ndani kuzipeleka nje?
Siri gani? Alafu ungetaka iwe siri, ungekuja kunibatukia hapa nje. Sio ni cha siri ya ndani wala nje hapa.
Unajifanya hujui, si ndio?
Loni, nimeshakuzoea. Yaani wewe kila siku ukirudi ni lazima uwe na visa. Ili mradi tugombane tu. Na kwenye huo ugomvi mwenye makosa anaonekana ni mimi. Nimekuchoka. Unajua nimekuchoka?
Kwa hiyo wewe ushapata ujasiri wa kunijibu unavyojisikia. Alafu wakati unamwambia dada yako mimi nakunyanyasa, umeshindwa kumwambia ni kwa nini nakunyanyasa? Umemficha eh? Kwa nini usingemwambia kwamba Loni ananinyanyasa kwa sababu hii na hii na hii? Nisikilize Subira, hicho kitendo unachokifanya utakuja kunichukia kila siku nakwambia. Sijui unanielewa au umeshanizoea mimi kama mwimba tarabu, si ndio?
Umeyataka.
Nimeyataka, si ndio? Siku nyingine ukiendelea kunijibu hivyo nitakuonyesha. Pumbavu wewe.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule, nikiamini furaha tapata,